Sasa hapo nimekugusia tu kidogo ili uone kwamba ni kwa namna gani ile wiki inaenda kuwa nzuri. Amen. Tuendelee jioni ya leo, tuangalie, tunaendelea na habari yetu ya kuachilia mapigo 10 ya moto kwa maadui zetu. Lakini leo nataka tuangalie, tutabezi sana kwenye ile pigo la mwisho kutokana na muda wetu. Kwenye maombi tutaomba na lile pigo la 9 ambalo ilikuwa Mungu aliachia giza kwa maadui, lakini pigo la 10 lilikuwa ni pigo la kuua wazaliwa wote wa kwanza wa wanyama na wa wanadamu kule Misri. Mungu alipoongea na Musa akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wote wachukue damu ya kondoo na wapake kwenye miimo ya milango yao, ili yule malaika atakapokuja, atakapoona ile damu, basi ataruka zile nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na wana wa Israeli wakafanya kama jinsi Musa alivyowaambia, na usiku wake kweli ikatokea malaika wakaja kuangamiza. Walipoona damu zimepakwa kwenye miimo ya milango, waliruka zile nyumba, wakajua ni nyumba za wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ilikuwa ni siri. Mwambie ilikuwa ni siri. Siri ya jeshi haitolewi ovyo ovyo. Amen. Siri ya jeshi unaipata kwenye maombi. Unajua ilikuwa ni siri. Unafikiri wakati wana wa Israeli wanaambiana, wa Misri walikuwa wanajua? Kama angejua naweza angeenda kupaka tu haraka haraka. Lakini walikuwa wajui, wakakaa kikao wakakubaliana, wakasema usiku wa leo tunaenda kupaka damu. Nataka nikwambie ipo damu ya Yesu tayari kwenye miimo ya milango yako. Ipo damu ya Yesu tayari. Adui anapokuja akiona damu ya Yesu anazimia. Wengine wameshaanguka kwa sababu wakija kuiona ile damu ya Yesu wanapotea kabisa. Sasa malaika alipofika pale, alipoona damu akaruka. Sasa natamani tuende haraka sana, mtumishi wa Bwana, kitabu cha Kutoka. Utasoma ile sura ya 12, utasoma kuanzia ule mstari wa 13, afu utaruka utaenda 29 na kuendelea. Tutaenda kwa kituo kwa sababu tunaenda kinabii zaidi. Amen.
Amen.
Amen. Twende mtumishi wa Bwana.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu.
Hebu sema nasoma katika jina la Yesu.
Nasoma katika jina la Yesu.
Anasoma katika jina la nani?
La Yesu.
Basi tuseme amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Mtumishi rudia tena.
Na ile damu.
Rudia tena pale mwanzo.
Nasoma katika jina la Yesu. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen. Na iwe hivyo.
Amen. Na ile damu itakuwa ishara kwenu.
Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Kutoka, hebu wape dakika moja kwanza wapate. Alafu ukimaliza usema nasoma katika jina la Yesu. Na sisi tunasema na iwe hivyo.
Amen.
Na sisi tunasema na iwe hivyo. Ukifika mnasema amen. Haya, twende mtumishi.
Nasoma katika jina la Yesu.
Na iwe hivyo. Ehe.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu
Na ile damu itakuwa ishara kwetu
katika zile nyumba mtakazokuwamo,
katika zile nyumba tulizopo.
Nami nitakapoiona ile damu,
Na yeye atakapoiona hiyo damu,
nitapita juu yenu,
anasema atapita juu yetu,
lisiwapate pigo lolote,
lisitupate pigo lolote likatuharibu,
likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Nitakapoipiga nchi ya Misri. Amen. Jioni ya leo nataka nikwambie damu ya Yesu imezuia mapigo mengi juu yako. Walikuja wakataka kukuua ukiwa mzima, Yesu akakulinda kwa damu yake. Damu ya Yesu inanena mema, si useme amen. Hata ulipoingia hospitali ukatoka salama, ilikuwa damu ya Yesu. Walipokuwekea mitego, wengine wakakusukuma wakataka uanguke, ni Yesu alikuzuilia, ndio maana leo umesimama uko vizuri. Amen. Twende mstari wa 20 na ngapi?
29.
Mstari wa 29. Hapo sasa ndo nataka usikilize kwa umakini. Sema nataka nisikilize kwa umakini. Twende mtumishi, twende kwa vituo kwa sababu hapa leo tunataka tuchomoke.
Amen.
Ehe.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Hata ikawa
Hata ikawa usiku wa manane, ehe,
usiku wa manane, Bwana akawaua
Bwana akawaua
wazaliwa wa kwanza wote
wazaliwa wale wa kwanza wote katika ile nchi ya Misri,
katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza
tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi,
wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza
hata mzaliwa wa kwanza
wa mtu aliyefungwa
wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Stop hapo hapo.
Jioni ya leo ninataka nitangaze kifo kwa wale maadui ambao wamesema ya kwamba utainuka kwa jina la Yesu. Unajua, wakati nilipokuwa kwenye maombi jioni ya leo nilikuwa nikiongea na Mungu, Mungu akaniambia unajua kuna hata ambao wanaojifanya kwamba wameokoka lakini wamezuia hatima za watu. Bwana amesema jioni ya leo anawapiga chini kwa jina la Yesu. Anawapiga chini kwa jina la Yesu. Hata kama wameokoka lakini wamezuia hatima za watu, wamezuia mafanikio ya watu. Ninataka nikwambie Bwana jioni ya leo ameniambia kwamba anawadondosha kwa jina la Yesu. Kile kiburi kilichoko ndani yao kinaenda kudondoka kwa jina la Yesu. Walikuwa na mali ambazo zilikuwa wanafikiria kwamba wanazitegemea, Mungu anaziponda kwa jina la Yesu. Anataka watu wanyooke kwenye mstari mmoja kwa jina la Yesu. Twende mstari wa 30 mtumishi.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Farao akaondoka usiku,
Huyu ni adui anaondoka usiku. Hapa sasa ndo ninapopapenda. Tafuta mtu mwenye upako mwambie hapa ndo ndipo ninapopapenda. Haya, tusikilize kwa makini. Huyu ni yule Farao alisema hamtatoka. Huyu ni yule Farao alisema ya kwamba hawaongezee kazi. Huyu ni yule Farao alisema hakuna mtoto, hakuna hata hamtaondoka na wanyama. Huyu ni yule Farao alisema mtaondoka lakini muache watoto wenu huku Misri. Huyu ni yule Farao aliyesema ya kwamba huyo Bwana simjui. Ngoja leo tumsikilize Farao anasemaje. Ehe, akasemaje?
yeye na watumishi wake wote
Usiku wa manane Farao anatoka yeye na watumishi wake wote. Ehe.
na Wamisri wote,
Na Wamisri wote maadui. Ehe, nini kinatokea?
pakawa na kilio kikuu
Haleluya. Biblia inasema pakawa na kilio kikuu. Na jioni ya leo ninataka nitangaze kwa wakuu wa anga, wakuu wa giza, usiku wa leo kunaenda kuwa na kilio kikuu juu yao kwa jina la Yesu. Wao kwa jina la Yesu, tangaza na mbingu zisikie ya kwamba kunaenda kuwa na kilio kikuu kwa jina la Yesu. Ehe. Sikia, akasemaje?
katika Misri,
Katika Misri,
maana hapakuwa na nyumba hata moja
maana hapakuwa na nyumba hata moja. Wale maadui zako sasa leo nataka nikutolea unabii. Ehe.
asimokufa mtu.
Kila nyumba palikuwa na kilio kwamba kuna mtu amekufa. Ehe.
Mstari wa 30 nimemaliza.
Twende mstari wa 31. Ehe, nini kikatokea?
Akawaita Musa
Sasa hapo adui anaenda kukuita kwa sababu mapigo yamezidi. Sema jioni ya leo wataenda kuniita wapende wasipende. Wataenda kuniita wapende wasipende. Wataenda kuniita wapende wasipende. Nataka manabii kwenye uwanja, sema wataniita wapende wasipende. Wapende wasipende. Haleluya. Amen. Amen. Hata kadi ya harusi walikuwa hawataki kukupa, nataka nikwambie zinaenda kuja kwa jina la Yesu. Hawataki kukupa hata kadi ya mchango eti kwamba hauna. Leo Bwana anaenda kukutoa huko, watazileta wenyewe. Unajua kuna watu wengine hata wakikaa kwenye vikao hawataki kukupa kadi kwa sababu wanasema huyu atafanyaje? Atatoa wapi? Nataka nikwambie leo unachomolewa kwa jina la Yesu. Leo unachomolewa kwa jina la Yesu. Amen. Twende.
Musa na Haruni,
Akaenda sasa akamwita Musa na Haruni. Njooni Musa na Haruni.
akasema, ondokeni,
Akawaambia ondokeni.
tokeni katika watu wangu,
Tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli.
ninyi na wana wa Israeli.
Nataka nikwambie jioni ya leo, wale waliokuwa wamekukamata wanaanza kuachilia vitu vyako kwa jina la Yesu. Wanaanza kuachilia vitu vyako kwa jina la Yesu. Wanaachilia waliokuwa wamekamata, wanaachilia kwa jina la Yesu. Haleluya. Amen. Yaani vile ambavyo walikuwa wamevikamata wanaanza kuviachilia kwa sababu sasa hivi kule kuna moto kambi pinzani. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, kambi pinzani pamewaka moto. Pamewaka moto. Upo moto jioni ya leo. Upo moto jioni ya leo. Hata kama walikuwa wamekuibia kuku wanaanza kuzirudisha kwa jina la Yesu. Hata kama walikuwa wamekuibia kuku wanaanza kuzirudisha kwa jina la Yesu. Unajua siku moja tulifanyaga maombi hapa si kwenye madhabahu. Wale wanaokujaga mikesha. Tuliomba hapa Waizi wakamatwa kwamba kuna kuku zimeibiwa tukiwa kwenye mikesha. Kesho yake tu jamani, Mungu akafanyaje? Mungu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu eti mtu amekuja ananiombea, anakuja ananiambia, mtumishi, naomba niombee niache roho ya wizi. Nikamwambia niko hapa hapa madhabahu, nilimwombea nikiwa hapa. Nikamwambia ukienda kuiba tena utakamatwa. Alienda kuiba, yaani namaliza kumwombea leo, kesho anaenda kuiba alafu anakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikwambie hata wale ambao wameiba vitu vyetu watavirejesha kwa jina la Yesu. Wengine watarejesha wanatetemeka kwa jina la Yesu. Watarejesha wanatetemeka kwa jina la Yesu. Watarejesha wanatetemeka kwa jina la Yesu. Warejeshe. Sema rejesha. Sema rejesha. Sema rejesha. Sema rejesha. Afya za watu zimeibiwa. Jioni ya leo nataka nimwambie adui rejesha. Watu wengine afya zao zimeibiwa, wengine malango ya uchumi yameibiwa, wengine watoto wao wameibiwa. Jioni ya leo adui arejeshe. Amen. Yeah. Haleluya. Lazima tufike mahali tukatae. Mwambie jirani yako kataa. Kuna kipindi kwa tunakataa matokeo mabaya maishani mwetu, si ndio? Kataa hali unayopitia mbaya, sema ninakataa kwa jina la Yesu. Haya, tusikilize mtu aliyekuwa na pembe. Huyu alikuwa ni mwanadamu mwenye pembe, lakini Mungu akazishusha pembe hapo chini. Nini kilitokea? Ehe.
Mstari wa 32,
Mstari wa 32.
twaeni kondoo zenu
Haya, mwanzo aliwaambia hamtaondoka na kondoo, lakini leo kibao kimegeuka, anasemaje? Twaeni kondoo zenu, ehe, na ng'ombe, ehe.
na ng'ombe kama mlivyosema,
Kama tulivyosema kule mwanzo walikuwa hawajamuelewa, lakini baada ya mapigo alielewa. Nataka nikwambie adui yako alikuwa hajakuelewa, lakini sasa hivi anaenda kukuelewa kwa jina la Yesu. Anaenda kukuelewa kwa jina la Yesu. Kule mwanzo alikuwa hakuelewi, kwa sababu hata ulipokuwa unakuja kwenye maombi ulikuwa unakuja tu kwa kunyatia nyatia, lakini ulipopata fire ukapata fire, sasa hivi unaanza kusikia kanguvu, Unaanza kusikia kanguvu. Unaweza kukaa kwenye maombi ripokotaya raposheketaya rikatakata, ninapomoa, ninavunja, ninaangamiza kwa jina la Yesu. Sasa hivi una kanguvu, adui anaenda kuisoma namba kwa jina la Yesu. Akasemaje?
nendeni zenu
Anaanza kuambia sasa ondokeni, umeshakuwa kero. Kuna watu wanaenda kuwa kero kwa maadui zao kwa jina la Yesu.
mkanibariki mimi pia,
Haha. Hebu mguse jirani yako, mwambie jirani, umesikia hilo neno? Umesikia hilo neno? Wale maadui ambao walikuwa wanasema wewe una chochote, oh, imepanda imeshuka, oh, si, Mungu wako yuko wapi? Oh, hakuna Mungu, oh, waongezee nini? Anasema eti umbariki. Anasemaje mtumishi? Hebu rudia. Anasemaje?
mkanibariki mimi pia.
Adui hivi kumbe tunaenda kumbariki na adui yetu. Haleluya! Mungu anaenda kukuinua mtoto wa Bwana. Unaenda kubariki mpaka maadui zako, mpaka maadui wanaenda kuomba baraka kwako. Mungu anaenda kukuheshimisha. Mungu anaenda kukuheshimisha. Mungu anaenda kukuheshimisha. Simama kwa miguu yako. Oh, mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu unaenda kuniheshimisha. Mwambie Bwana Yesu asante kwa sababu unaenda kuniheshimisha. Mwambie Yesu asante. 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 Asante. Kuna wimbo unasema upendo wangu na Yesu hauna mipaka kamwe.
Nikwambie maadui watakuja wakija kwa unyenyekevu tena. Nataka nikwambie wale maadui wanaenda kuja kwa unyenyekevu mbele yako. Wale ambao walikuwa wameinua mashambulizi yameng'aa, yaani mashambulizi yameinuka kama mishale, Mungu anashusha yale mashambulizi chini.
Amen.
Wanaenda kushushwa chini kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine ulikuwa unawasalimia hawaitiki tena, sasa hivi watakusalimia kwa jina la Yesu. Ulikuwa unawasalimia, yani saa nyingine unapita mahali huko kwenye pikipiki, unapita na bodaboda, unampungia mtu, alafu yapungia na kuangalia kama amepigwa shoti na umeme. Nataka nikwambie sasa hivi anaenda kukusalimia kwa jina la Yesu. Unaenda kutoka na mafuta ya kibali mahali hapa. Amen. Wengine ulikopo ukipita barabarani unawasalimia, wewe unanyosha mkono juu namna hii, unapunga kwa nguvu zote, alafu anapunga namna hii. Nataka nikwambie Bwana anampeleka juu. Nataka nikwambie sasa hivi apende asipende. Unajua ninasema hivyo kirahisi, wewe unaweza usijue, lakini kuna mtu ninaongea naye hapa. Naweza nikasema hivi kirahisi, lakini kuna mtu ninaongea naye hapa. Hivi unajua kuna mtu yuko hapa alikuwa anasalimia watu hawamjibu tena. Unajua kuna mtu yuko hapa alikuwa anasalimia watu, anamwambia mtu hata shikamoo, lakini mtu ananyamaza kimya, anapita kama bubu. Ninataka nikwambie Mungu anaenda kukuheshimisha, mtoto wa Mungu. Alafu wakati unainuliwa hata utasema kwamba nimeinuliwa. Yaani wenyewe tu wakiona wanasema sio jamaa ameinuliwa. Unajua Mungu anaweza akakubariki kiwango ambacho yani unapita mahali unasema sio jamaa, Mungu amembariki. Huyu mama sasa hivi sio yule wa kawaida. Amebarikiwa, watoto wake wamebarikiwa, familia yake imebarikiwa. Ni kwa sababu Bwana anaenda kupigana vita usiku wa leo. Ile aliyopiga Misri hata leo anaweza kuipiga. Alichokifanya kwa Farao hata kwako kinawezekana. Hata kwangu kinawezekana. Alivyomshusha Farao hata maadui zangu na mimi naenda kuwashusha kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo jioni ya leo upo tayari kuingia kwenye maombi? Upo tayari kuingia kwenye maombi? Nataka nikwambie kwenye haya maombi, maanisha ni pigo la mwisho tunaenda kuliachia. Tutaingia kwenye maombi ya pigo la mwisho la 10 ambalo hili pigo tunaenda kuliachilia juu ya maadui zetu ili wakapate kumjua Mungu aliyeko ndani yetu. Amen. Nyanyua mikono yako pale ulipo. Bashako rimazoko tayarabaseketa. Haijalishi ni wapi umepita, ni wapi unapitia, yupo Bwana atakuvusha, atageuza kila silaha kuwa sio kitu mbele ya maadui zako. Wale maadui walioelekeza silaha, wengine wamepigwa na silaha za vita ya maneno, wengine wamepigwa na silaha za vita ya uchumi, wengine wamepigwa na silaha ya vita za familia. Lakini nataka nikwambie Bwana jioni ya leo anaenda kuvigeuza vyote. Rekidarababa shekerebosika. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Yesu. Sote tunasema lina nguvu.
Tawapige nyie.
Jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako Yesu, lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako.
Tulie. Tulie, kaa. Tawazaba vikao nyie.
Rema sheke riba sika. Hata kafanikiwe jioni ya leo kwenye madhabahu yako, ninatangaza ya kwamba nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Kama uliweza kwa Farao, hata leo kwa adui yangu unaweza Yesu. Hata leo kwa maadui zangu unaweza Yesu, kwa sababu ulimnyamazisha Farao pamoja na jeshi lake, pamoja na waganga wake, pamoja na wachawi wake. Nami jioni ya leo ninakiria kwamba Yesu unaweza, Yesu unaweza. Umesema hawakutumainio hawataaibika, hawataaibika. Nami ninatangaza hakuna aibu, hakuna aibu juu yangu, hakuna aibu juu ya familia yangu, hakuna aibu kwenye afya yangu, hakuna aibu kwa jina la Yesu. Natangaza hakuna aibu, hakuna mauti kwa jina la Yesu. Nakataa roho za mauti, nakataa roho za mauti, nakataa roho za magonjwa kwa jina la Yesu. Nakataa roho za umasikini, nakataa roho za kucheleweshwa, nakataa roho za kuzuiliwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo naachilia pigo la kumi, naachilia pigo la kumi kwa wale maadui zangu kwa jina la Yesu. Natangaza mbingu iandike, natangaza madhabahu isikie leo hii, ole wake, ole wake, ole wake aliyekamata hatima yangu, ole wake, ole wake aliyekamata mafanikio yangu. Jioni ya leo natangaza pigo la kumi, pigo la kumi, pigo la kumi, pigo la kumi, waanguke, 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 waanguke. Wao wanaanguka, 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 waanguke, waanguke, waangushe sasa, angusha, wao wanaanguka, wao wanaanguka, wao wanaanguka, wanaanguka. Naonyesha miguu ikifunguliwa, wanaanguka, wanaanguka, waanguke kwa jina la Yesu, waanguke, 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 waangushe, waangushe. Wengine wameweka maskani kwenye sayari, waangushe kwa jina la Yesu, waanguke.